Jumaa Bakari wa Kipanga. Leo nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa yenu tena kwa mara ya ngapi? Ya pili. Mlinionyesha heshima, mlinionyesha imani, mlinikopesha ihsani yenu, na leo nimerudi kwa ajili ya kuomba imani yenu, ihsani yenu katika kipindi cha miaka 5 mingine ijayo. Kwa nini nasema mnikopeshe tena? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu, kuna mambo kadhaa ambayo mlikuja kuniambia baada ya kufika hapa na kuwaambia tuanze na nini. Kwa hiyo mlizungumza matatizo yaliyopo kwenye sekta ya elimu, mlizungumza matatizo yaliyopo kwenye sekta ya afya, mlizungumza matatizo yaliyopo kwenye miundombinu ya umeme, mlizungumza habari ya barabara, usafiri, mawasiliano na mambo mengine mengi. Dakika 10 hazitoshi kuelezea kila kitu tulichokifanya kwa kipindi cha miaka 5, kwa sababu ni mambo mengi ndugu zangu. Nitadokoa kwa uchache sana, kwa sababu mengi tumefanya nini? Yale mliosema yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Kwenye sekta ya elimu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, hali ambayo tulizikuta shule zetu zote Mondo. Ndugu zangu, ndani ya miaka 3 ile mlionituma tulifanikiwa kujenga shule katika kata ya Jibondo. Ni nyinyi mliosema, mbona sisi kata ya Jibondo tunawekwa mwisho kwenye kila kitu? Nikawaambia ndugu zanguni, mlia mlia mwisho au mcheka mcheka mwisho. Nyinyi mliocheka mwisho mmecheka sana na mmecheka vizuri, kwa sababu hakuna katika shule zozote za kata, katika kata zote za Mafia iliyojengwa kwa thamani kubwa zaidi ya shule ya wapi? Ya kata ya Jibondo. Nipigieni makofi na waeleza ukweli. CCM oye! Hiyo ndio kazi mlionituma. Shule yetu ile leo inakwenda kuwa shule ya kitaifa, itakuwa na miundombinu ya mabweni. Hivi sasa tunajenga bwalo kwa ajili ya chakula pamoja na jiko, ili watoto wetu wapate mazingira mazuri ya kujisomea. Hiyo ndio kazi mlionipa. Kwenye sekta ya afya, kazi kubwa imefanyika kule Juani kwa rabati wa zahanati, lakini naomba niwape taarifa wananchi wa Chole, niseme nisiseme? Tumekwenda mara kadhaa kwenye zahanati yetu pale, na mliniambia mara kadhaa kwamba zahanati hii kwa sasa kwa Chole, kwa idadi ya watu waliopo na wageni tunaopokea, haina hadhi ya kijiji cha nini, cha Chole. Niseme nisiseme? Fedha tayari ishaletwa milioni 309. Ziko wapi? Ziko halmashauri pale. Tunasubiri siku yoyote kuanzia leo kazi ya ujenzi wa kituo wa zahanati yetu mpya ya Chole ianze. Lakini nimesema kwa vile Chole ni kama senta ya Jibondo na wapi na Juani, hapa tutajenga zahanati ya kitofauti, zahanati inayofanana fanana na kituo kidogo cha afya. Kwa hiyo watu wa Jibondo watapata rufaa kuja Chole na watu wa Juani watapata rufaa kuja wapi? Kuja Chole. Hiyo ndio Jibondo tunayoitaka. CCM oyee! Ndugu zanguni, watu wa Juani mpo hapa. Kulikuwa hakuna barabara 2020. Leo ipo haipo? Tunaona vizuri eh? Hiyo ndio kazi mliotutuma. Kule Jibondo kule mawasiliano yalikuwa ni changamoto. Lakini hata kwenye visiwa hivi vingine wako mawasiliano yalikuwa ni nini? Ni changamoto. Tumejenga mnara kule unahudumia Chole, unahudumia Jibondo, Chole na wapi? Na Juani na maeneo yote yale ya Usewe. CCM oyee! Hayo ni majukumu ambayo tulifanya nini? Mlitutuma. Tunaelewa vizuri eh? Ndugu zanguni, ukilima shamba lako, kama hivi tulivyopendezesha, yale yote yaliyoahidiwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yalivyotekelezwa, ni sawa sawa kwamba tumelima nini? Tumelima shamba. Shamba ukilima liwe la mpunga, liwe la migomba, liwe la minazi, liwe la michenza, matunda yakianza kutokea, umeelewa eh? Utaacha kuona komba, tumbili, Lakini hawawezi kumaliza shamba. Ndugu zangu, ni shamba hili ni la nani? Ni la Kipanga, sio? Jimbo hili ni la nani? Wengine wanavamia vamia pembeni pembeni, hawezi kumaliza jimbo. Jimbo litabaki salama kwenye mikono ya nani? Ndugu zangu, msihadaike. Nitoke sasa kwenye kata twende kwenye miradi tuliyotekeleza kwa upande wa nini? Wa wilaya. Mimi najua kuna watu washauza maneno hapa, sio? Nasema bwana, meli MV Kilindoni nimeleta mie, au sio? Meli MV Kilindoni kaleta yeye. Sasa tujiulize hapa, MV Kilindoni ilikuja mwaka gani? MV Kilindoni imekuja tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Mwaka 2021 Mafia mbunge nani? Sasa kama ulileta wewe, kwa nini usilete 2019? Ulishindwaje? Kwa nini tena kuja ulivuke 2021? Alafu anajiita nahoza. Unahoza mchezo? CCM oye! Niseme nisiseme? Sasa niwape taarifa. Tumegonga kivuko cha kwanza, tumeona vizuri, na sasa kivuko cha pili kiko njiani kuja Mafia. Makofi mengi kwangu. Bilioni 9.3 kwa usimamizi wangu nikiwa kama naibu waziri lakini mbunge wa Mafia, tayari zimetengwa, zimeanza kutumika, zimeanza kutoka. Bilioni 4.3 zimeshalipwa. Kivuko chetu kiko Kimbiji, kiko katika hatua ya 68%. Nipigeni makofi na waambie ukweli. Asije mtu akawa hadaa hapa akawadanganya kwamba yeye ndio nahodha mzuri anaweza kusogeza jahazi mbele. Jahazi iko kwenye mikono salama, nahodha ni Kipanga, tarehe 4 kafanye kazi. CCM oye!
Mbeya, yeye alikuwepo mbunge, alafu alikuwepo naibu waziri, na wapo vijana wamemaliza shule wanazururika tu. Yeye atakapopata tena atatusaidiaje? Ajira watoto wapo mitaani tu wanapita, hawapati watoto wa ajira, wakati yeye naibu waziri ana uwezo wa kila kitu kuwasaidia watoto. Swali langu liko hapo.
Kilindoni peke yake, sio changamoto ya Rufiji wala Bagamoyo peke yake, ni changamoto ya Tanzania nzima, lakini ni changamoto ya ulimwengu mzima. Wanasema unemployment. Tunaona vizuri eh? Nimeweka kidogo Kiingereza kuweka nini msisitizo kidogo. Unemployment. Tumeona vizuri eh? Nchi zote duniani zinapambana na tatizo hili, lakini ameulizia maalum kabisa kwa ajili ya vijana wapi? Vijana wa Mafia. Ndugu zangu, ni kweli vijana wetu wakimaliza elimu yetu au elimu yao sasa hivi kwa upande mkubwa sana imekuwa elimu ya nini? Ya nadharia kuliko vitendo. Sasa kwanza nitaelezea namna gani serikali inavyofanya kazi kuondoa tatizo hilo. Maana ni lazima tuliondoe kwenye mfumo, tusiliondoe kwenye nadharia peke yake. Serikali yenu, serikali hii ya Dr. Samia imefanya maboresho ya mitaala, tumebadilisha sera yetu ya elimu. Maana ndipo mahala tatizo linapoanzia. Kwa hiyo vijana wetu hivi sasa elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Tutasoma elimu ya msingi miaka 6 na elimu ya sekondari miaka 4. Jumla itakuwa ni miaka 10. Kwa hiyo vijana wetu wote ambao walikuwa darasa la kwanza mwaka jana watasoma kwa kipindi cha miaka 10 shuleni. Hawataondoka shule mpaka wamalize miaka 10. Kilichofanyika ni kitu gani? Baada ya miaka 6 ya shule ya msingi, watakapokuwa wanaingia sekondari, kutakuwa na mikondo mikubwa miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu ya kawaida na kutakuwa na mkondo wa elimu ya ufundi. Tafsiri yake ni nini? Hawa watakaosoma ufundi zaidi ya fani 60 watakapomaliza, tutakuwa tumetatua changamoto ya ajira, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kujiajiri, kuajiri au kuajiriwa. Nimeeleza vizuri eh? Sisi moyo. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni sasa hivi vijana waliokwisha maliza tunafanya kitu gani? Ndugu zanguni, nina takwimu za vijana wote wa Mafia waliomaliza kwenye maeneo mbalimbali, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza shahada, waliomaliza stashahada na vitu vingine. Ziko pale ofisini. Kitu gani ninachofanya? Inapotokea nafasi yoyote ya ajira, iwe jeshi, iwe polisi, iwe sijui magereza, iwe sijui kitu gani, huwaga tunawapa taarifa kuna tangazo limetokea. Na baada ya hapo tunawaambia fanyeni maombi, kwa sababu lazima kufanya maombi. Wakimaliza kufanya maombi tunawaelekeza namna gani kwenda kwenye interview. Naomba niwape taarifa kwenye ajira za juzi mwezi wa 4 za walimu.
Zaidi ya vijana 25 wa Mafia ambao walikuwa ni walimu hapa wamepata ajira hizo kwenye maeneo mbalimbali. Nipigieni makofi na waambia ukweli. CCM oyee! Kwa ndugu zangu, swala la ajira tunashughulikia pamoja na kubadili mifumo ya kiserikali, lakini na sisi hapa ni lazima tutengeneze mkakati wa namna gani vijana wetu wanapata ajira. Kikubwa ni waombe sana vijana wetu wakishamaliza shule wafike ofisini kwangu, tuje kuwaratibu, tuje kuwaambia kitu gani cha kufanya ili kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo. CCM oyee! Asanteni sana. Swali jingine hapa, wanakwenda kwenye interview. Tuchukulie mfano mwaka huu wale walioomba nafasi za magereza na polisi wanakwenda kwenye interview. Safari hii interview zimefanyika kwa njia inayoitwa elimination method. Nipigeni makofi na waeleza ukweli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo katika kila kikundi wamechukuliwa watoto 25 Mafia, 25 Bagamoyo, 25 Kibaha. Wanampigisha mstari hivi. Bwana, sasa tunaanza interview. Interview yetu ya kwanza ni kukimbia. Tumeelewana vizuri eh? Nadhani kama wapo waliokwenda hapa watasema. Wamepiga mstari pap, jamani tunakwenda mita 100. Nyinyi kutoka Kibaha, Bagamoyo, Mafia nani, piga mstari hapa. Inapigwa filimbi pap. Nafasi ziko ngapi? 25. Wenyewe wako 125. Tumeelewana vizuri eh? Unakimbia kule, atachukuliwa wa kwanza mpaka wa 25. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo pap, filimbi imepigwa, watu wameanza kutimua mbio. Wafika kule wa kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, wa 10, 25, wa mwisho. Wa Mafia wameingia watano, inawezekana. Tumeelewana vizuri eh? Wengine waliotoka Mafia wale 20 hapo mwisho wa nini? Wa safari. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo kulikuwa hakuna upendeleo wa moja kwa moja kwamba wachukuliwe wa Bagamoyo waache wa Mafia, kwa sababu ilikuwa inakwenda hatua kwa hatua. Lakini ametoa ushauri Mheshimiwa mjumbe kwamba sasa twende tukaboreshe. Kwa hiyo tumepokea ushauri, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutakwenda kuboresha eneo hilo. CCM oyee! Wazee wangu, ndugu zangu, naomba niwaambie maendeleo ya Mafia hayawezi kusimamiwa na mtu ambaye hana uchungu na nini? Na Mafia. Na ndugu zangu niwaambie, palitokea kimbunga Hidaya hapa mwaka jana. Kilitokea kikutokea?
Ilitokea.
Hawa wote ambao niko nao walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo hawakuwepo? Mliwaona wakati wa kimbunga? Mliwaona wakati wa kimbunga? Mlimwona nani?
Kipanga.
Ndugu yangu, ndugu zangu, akujuae kwa dhiki ndio leo wanataka kuja kuchukua ubunge kwa kudai kwamba nyinyi ni ndugu zenu, wakati wa shida hamuwaoni.
Rafiki.
Panatokea misiba hapa mingi, tunaogopa, mnaona kwenye misiba, lakini rambirambi ya Kipanga, ndugu zanguni, kwa sababu gani? Mimi ni kiongozi, lazima niwaonee huruma walio chini yangu, sio? Kuna wengine walikuwa wabunge miaka 5, mlimuona hata kutoa shilingi 2000 yake kuleta rambirambi. Leo anakuja anasema na yeye CCM oyee. Sifuri. Na kula tayari washalipa. Hilo mnalijua fika. Lakini kwa vile inakuwa ada, tumeelewa vizuri eh? Na imetoka amri kule, na sisi tumeambiwa atiu Allah wa atiu rasuli wa ulul amri minkum. Amri imetoka kule na wale ndio wenye mamlaka. Ndugu zangu wajuani, mpo hapa? Mpo wajuani? Mwenenu mie. Mwenenu mie. Kuna jambo lolote nimekosea ndani ya miaka 5? Si hakuna. Jumatatu kesho kutwa. Jumatatu kesho kutwa. Watu wa Chole mpo? Wazee mpo? Ndugu zangu wa Chole, Jumatatu kesho kutwa. Jumatatu kesho kutwa. Sawa eh? Ndugu zangu, msifadhaike. Msihadaike na ukubwa wa sauti. Hata simba ana sauti. Tunaelewana vizuri eh? Toka Jumatatu nyumbani kwako, nenda kwenye kituo cha kupigia kura, kamata karatasi yako, angalia picha zilizoko pale. Bahati nzuri mimi sifanani na sura yoyote. Sura yangu ni ya kipekee, si mnaiona? Kwa Wale ambao hawezi kusoma, angalia picha, mnaelewa, mtaona sawa sura kama ya kwangu, sio? Tunaona vizuri eh? Nenda pale chini ya picha kuna jina la Kipanga limekolezwa kwa wino mweusi. Nenda kachague Kipanga, nenda kachague maendeleo. CCM oye! Mtanipa kura zenu? Mtanipa kura zenu? Mtanipa kura zenu? Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anasema ana ahadu lilmu'minina kana mas'ula.